Kwamba Biblia inasema zamani watu walikuwa wakiabudu katika milima, mahali palipoinuka. Haleluya! Wengine walikuwa wakienda kuabudu Jerusalemu, lakini Mungu anasema saa inakuja waabuduo Mungu halisi watamwabudu katika roho nini? Roho na kweli. Haleluya, katika roho na kweli. Lakini Mungu anasema hamtaweza kumwabudu Mungu katika mlima huu wala Jerusalemu, lakini mtamwabudu katika roho na kweli. Lakini leo sasa Biblia, Mungu anaketi mahali pa juu palipoinuka. Mahali palipoinuka ni mlima. Haleluya. Sasa mlima huu sasa hivi hatuzungumzii milima na widhani, tunazungumzia milima iko ndani yetu. Haleluya. Kuna milima kwa ndani yako wewe kuna mlima. Bwana Yesu, kuna mlima. Sasa mlima ni piki fulani ya kukutana na nani? Na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ndani yako kuna connection na Mungu. Kwa hiyo kila mtu unapokuwa karibu na Mungu kupitia maombi, neno la Mungu, ndipo mlima wako unazidi kuwa nini? Imara. Na ndipo ukiendelea kuomba, kwa sababu Mungu kiwango chako cha mlima, kwa sababu zamani ilikuwa kile mlima mkubwa sana, ndipo naamini Mungu anakusikia kwa wepesi. Maana hata kwenye mlima wewe unakuwa utengeneze ndani yako. Haleluya. Kwamba uwe juu zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu anaketi mahali pa juu palipo nini? Palipoinuka. Naambiwa palipoinuka. Lakini Biblia inasema kwamba yeye anasema anafanya kazi na watu wenye mioyo ya kutubu, watu ambao ni wanyenyekevu. Haleluya. The people who humble themselves, you must be very humbled. Do you humble? Ukisoma kitabu cha Isaya 56 mstari wa kwanza, sasa mtu huyu ndiye atakayemwangalia mwenye moyo uliopondeka, atetemekaye asikiapo nini? Sauti yangu. Haleluya. Nini ndio maisha yake? Mtu huyu Mungu ndiye atakayemwangalia mwenye kuhitaji kumhitaji Mungu siku zote. Israeli masikini wa roho wanaofanana mbinguni ni wao, kwa maana kwamba wale wenye kiu na uhitaji wa Mungu ndio Mungu anapendezewa nao. Haleluya. Watu ambao wana kiu na shauku kubwa ya kumtaka Mungu na kumhitaji Mungu na nguvu zake na uwezo wake ndio ambao Mungu anawainua. Bwana Yesu asifiwe. Ndiye Mungu anaongea nao. Mungu hafanyi kazi na watu wajuaji, anafanya kazi na watu wanyenyekevu wenye kumhitaji. Anasema kila mwenye kiu anaaje majini, kwamba lazima mwenye kiu, heri masikini wa roho. Bwana Yesu asifiwe. Mwenye moyo uliopondeka, unatetemeka unaposikia mafundisho ya Mungu. Je, yana click ndani yako? Unaelewa? Yanakubadilisha? Unachukuliaje neno la Mungu? Unachukuliaje mafundisho ya Mungu? Because teaching is an opener. Maombi yanafungua. If the teaching is passing and does not open. Mafundisho yanapita lakini halikufungui tatizo. Hallelujah. You must be humble. Humble yourself. Sasa hapo sasa Mungu anafanya kazi na watu wanyenyekevu. Hallelujah. Hata siku moja. Mungu anafanya kazi na watu wanyenyekevu ambao wanaposikia neno la Mungu wanatetemeka, they tremble.